Na Amiri Jeshi Mkuu, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tuombe Mheshimiwa Rais sasa bendera yao kwa ajili ya upigaji wa picha za kumbukumbu. Utaratibu huu tutautangaza hapo nje. Asante Mheshimiwa Rais.
Naam, haya ni matangazo ya moja kwa moja tukitangaza kutoka katika ukumbi wa mikutano Ikulu jijini Dar es Salaam. Na sasa shughuli kubwa ile ambayo ilitukutanisha hapa ya kuapishwa kwa viongozi wakuu wa majeshi wa jeshi la ulinzi, hususan jenerali mkuu mpya wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo ambaye ameapishwa kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi na anachukua nafasi hiyo.
Naomba kutangaza mpangilio wa picha kama ifuatavyo. Picha namba 1 itakuwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Mkuu wa Majeshi. Picha namba 2 itakuwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Mkuu wa Majeshi na Mnadhimu Mkuu. Picha namba 3 Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mkuu wa Majeshi na Mnadhimu Mkuu. Picha namba 4 itakuwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, Rais wa mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Katibu Mkuu Kiongozi, Mkuu wa Majeshi, Mnadhimu Mkuu na Kaimu Jaji Mkuu.
Na miongoni mwa wakuu ambao wameapishwa hii leo, hususan hasa nataka nizungumzie kuhusu mnadhimu mkuu.
Tunaomba tukae, Mheshimiwa Rais atazungumza nasi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, Mama Dr. John Pombe Magufuli, Waheshimiwa viongozi wa vikosi vya ulinzi na usalama, mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama na mnadhimu mkuu wa jeshi la ulinzi na usalama, pamoja na kamishna mkuu wa vyuo vya magereza, viongozi wote ambao leo mlioapishwa, ndugu mawaziri mliohudhuria hapa na viongozi mbalimbali, nimesimama hapa kwa madhumuni ya salamu zangu za dhati mliohudhuria katika shughuli muhimu ya nchi yetu, lakini kwa madhumuni ya kuwapongeza wale wote leo ambao wamepandishwa vyeo na kuapishwa kuchukua wadhifa wa juu katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania, magereza na katika idara zote ambazo leo wametunikiwa vyeo hivyo. Kwangu mimi leo hii ni heshima kubwa sana. Wengi mmejua nilikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha miaka 9.5, lakini ilisadifu shughuli kama hii sikuwahi kuhudhuria kutokana na wingi wa kazi zilizokuwepo. Leo namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nimshukuru Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kunipa heshima kunialika kuja kushuhudia tukio kubwa hili la kuwapa dhamana kubwa viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama katika kuongoza nchi yetu. Jeshi la Wananchi wa Tanzania sote tunajua lina kazi kubwa sana ya kulinda nchi yetu na mipaka yake. Jeshi ambalo lina nidhamu ya hali ya juu, lina sifa kubwa sana nchini kwetu na nchi za nje.
Shughuli kama hii ni jukumu letu tuhudhurie tunapopata nafasi. Nafahamu fika mkuu wa majeshi ya ulinzi ana kazi kubwa sana. Kazi hii kwake mpya, lakini kazi ya kijeshi kwake si mpya. Amekuwa akifanya wakati wote. Amefanya kwa ufanisi mkubwa sana, kwa nidhamu kubwa. Amempandisha cheo kuwa CDF na kuliongoza Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Matarajio yangu mimi na matarajio ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wote kwamba viongozi wote ambao leo wamepata heshima kubwa ya kuongoza nchi yetu katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wataifanya kazi hiyo kwa umahiri mkubwa kama kawaida yao ilivyo. Wanasema Waswahili, paukwa pakawa, yani pakiondokwa basi panakuwa. Akitoka mmoja lazima aingie wa pili. General Davis Mwamunyange amestaafu kwa mujibu wa sheria, na Mheshimiwa Rais, kwa msemo huu wa Kiswahili paukwa pakawa, alikuwa hana namna kupacha pale patupu, maana pakiwa patupu watakaa wengine walikuwa hawaonekani na watatuharibia mambo yetu. Mheshimiwa Rais, nataka nikupongeze kwa dhati sana kwa uteuzi uliofanya. Mimi nataka nimhakikishie CDF kwamba tutashirikiana kwa kila hali. Nitampa ushirikiano kwa upande wa Zanzibar kwa sababu ni jukumu letu hilo kuwatumikia wananchi. Mimi na imani kubwa sana kwamba Jeshi la Wananchi wa Tanzania litaendelea kupata uongozi uliotukuka ili waendelee kufanya kazi zao kwa uwazi na uaminifu mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, nilikuwa na haya machache ya kutoa salamu zangu kwa uongozi mpya wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, uongozi mpya wa magereza na mabalozi wetu wawili pamoja na katibu wa Tume ya Utumishi ya Serikali. Wote hawa ni viongozi wa juu, wote wana majukumu makubwa sana ya kutumikia nchi hii. Nashukuru sana na nakushukuru na kupongeza kunialika kuja kushuhudia tukio hili kubwa. Nasema asanteni sana na nakutakieni kila la heri. Asante.